So nimeona His Excellency Kalonzo Musyoka ametembelea kaunti ya Meru na Tharaka Nithi, and the people of Tharaka Nithi misbehaved. My thing is, I want to talk to the Deputy President Kithure Kindiki, the people of Tharaka Nithi, the leaders of Tharaka Nithi County. And I want to say this. In a democratic country, every person is allowed to go anywhere. Kila mtu ameruhusiwa kufanya siasa mahali popote ambapo anaweza taka. Kila mtu ameruhusiwa kutembelea place yoyote anaweza taka, na kila mtu ameruhusiwa kukuwa na stand na uamuzi wake na kusupport mtu yoyote ambaye anaweza kuwa anataka. So when Kalonzo Musyoka alienda Tharaka Nithi, some few goons were sent to his meetings to distract. Mimi kwanza niseme ya kwamba nikiangalia niseme Tharaka Nithi and Meru and Embu, they're not known of goons. I think Kithure Kindiki is trying to introduce goonism to those counties kwa sababu amepewa pressure hapa na William Samoei Ruto, akamwambia ni kama hauna nguvu na ni kama huna usemi pale, so anajaribu sana kuintroduce goonism kwa siasa zake. But I want to tell you, Kindiki, when you're introducing goonism, you introduce them ukitumia akili. Don't introduce goonism na hiyo mkutano ikae yenyewe yao ni goons, watu wa kutumwa walikuwa wametumwa. Kwa sababu ukiangalia ile picture, watu ambao walienda kwa hiyo mkutano ya Kalonzo Musyoka kudestroy ni watu ambao walikuwa, hata ukiangalia hivi unaona ni watu ambao wametumwa. So I want to tell Kindiki, next time when you're organizing goons, have a structure. Goons hawatumangwi tu, wanapangangwa, wanaambiwa muende na mutaratara ama mfanye hivi na hivi. Another thing, apart from kutumana goonism, eh? Kithure Kindiki, you can offer better to the people of Tharaka constituency in Tharaka Nithi at large. I want to see good schools. The other day, Citizen imeexpose shule iko na juu ni nyasi, shule haijasementiwa, watoto hawana uniform. Schools, they don't even look like they have been in this country for years and years. Can you improve infrastructure in Tharaka Nithi County? Can you make roads? Can you at least enable the people of Tharaka Nithi? Nimeona walikuwa wanateta walimu walikuwa wameajiliwa wakatolewa, sijui wakapelekwa region zingine. Can you make sure that hao walimu wenye walikuwa wametolewa Tharaka Nithi wanaweza rudi, ama Tharaka Nithi being a marginalized community or a marginalized county inapata vitu zenye hardship counties zinapata? Can you push for such agendas instead of introducing goonism to them? Because even if you introduce goonism to them, how are goons going to help the people of Tharaka Nithi? I just want to be informed. Nataka nijue goons zitasaidiaje mkaaji wa Tharaka Nithi, zitamsaidia aje? How are they going to impact their life? So before you introduce goonism, please make sure you better the infrastructure of the people of Tharaka Nithi, manjia, mashule. Make sure kama kuna shule ina library zimejengewa. Hizo ndizo vitu wa Tharaka Nithi wanaweza sema yenyewe tulikuwa na deputy president akatufanyia hivi na hivi. The third thing, Kithure Kindiki, you have to understand, you will not, and I repeat, you will not, hautatenga watu wa Meru na Tharaka Nithi kutoka kwa watu wa Mount Kenya. You will not do that. When we go to negotiate at the table, on the table, tuna negotiate kama watu wa jamii ya Mlima Kenya. And when you exclude the people of Meru and Tharaka Nithi, it means next election, kwa sababu nyinyi ni ma one term hamrudi, it means the government that will be formed, the people of Tharaka Nithi and Meru will not be included. I have seen pia hiyo ujinga na kina Kimani Ichung'wah wanataka kutenga kaunti ya Kiambu. But I want to say this, and I want to be very categorical. The people of Mount Kenya, they remain united and disrupted, and they remain focused on one agenda, that any leader who leads Mount Kenya community must speak their interest. That is kahawa, majani chai, ukulima, generally maziwa yao and the things that help them nini. Na it is good, Kindiki, to accept that you are given the deputy president, yes, the seat that was inherited by my party leader Rigathi Gachagua, but Wewe si kingpin, hauna umaarufu na watu wakutambui. Na unajua kutambulika kama kingpin ni vile umejipackage. Unanielewa? Sijui kama utaona hii video, but I would wish uione ndo uelewe. Vile umejipackage kama leader ndivyo watu watakuchukulia na ndivyo watu watakupima na wakupatie cheo yenye unapaswa ukuwe. You cannot be claiming to be a kingpin, but at the end of the day tunaona ukiwa umetembea kwa line hivi ni kama huu unataka kutembelea huku Oscar Sudi atembelee kwa red carpet. You cannot be the deputy president without a voice and without standing firm with the interest of your people. Hatuwezi sisi watu wa Mount Kenya bebwa na mtu ambaye haezi simama kwa niaba ya jamii yake na aseme, "If this is not being done, I quit." In short, hatuwezi kuwa na kingpin ambaye ni mtu wa yes sir, yes sir, kupiga makofi. Yani president akisema kila kitu, hata instead vijana wapige makofi, wewe uko pale, hey, hey. We cannot do that. We cannot do that, the deputy president. So kingpin ilikutoka, haujai kuwa, hauwezi kuwa the deputy president. I don't know kama utakuwa nayo past 2027, because I don't see any value that you're giving William Ruto that atafanya ikue. Yes, William Ruto is your friend. He might kick you out of that seat and also give you another seat. Maybe akikuwa re-elected, maybe anaweza kupatia nini, anaweza kupatia kiti ya CS, but kama ataenda nyumbani vile Wakenya wameamua, mnaenda na yeye. So Kithure Kindiki, you have hauna much to offer to the people of Mount Kenya. So ukiona wanakudhalilisha na hawakutambui, it is up to you. So another thing I want to tell Kithure Kindiki, the fourth thing was, when you look at Tharaka Nithi County, you'll find very disorganized leaders, very disorganized. And I'm confident to say this, Tharaka Nithi is a county ambaye iko na watu watachagua mtu yoyote bora amewapangisha line na amewapea do. That is Tharaka Nithi County. And they end up getting very useless leaders. Very useless. I mean, yes, Tharaka Nithi has the most useless leaders. And the reason being is that in Tharaka constituency, in Maara constituency, in Chuka Igambang'ombe constituency, if you do politics of development, ukae unakanga ni kama unashindana na hao mabwenyenye na matycoons. So they always block any person with good idea. So the deputy president Kithure Kindiki, you know the problem of the place of the nini. Have you sat down with those leaders ukawaambia, "Mimi nataka before nitoke mkuwe mmeaccomplish missions zenye mlipromise watu wa constituency zenu"? Kama ni Tharaka, uangalie yule mjumbe wa Tharaka anafanya nini. Kama ni Chuka Igambang'ombe, uangalie. Have you sat down with them? Instead of sending goons, this is the things that you should be doing to the people of Tharaka. You should be sitting with those MPs, ensuring that they are doing their work, telling them that they should focus on the agenda of mwananchi so that at least wakupatie jina mzuri. But we umeanza kuintroduce goonism. And another thing, I want to talk to the youths nationally. Nationally, if a leader is giving you money to go and attack another person, chukua hiyo pesa, kula do. Pesa haina shida, hata ukikula. Utakula pesa ya mtu na ujipe shughuli. Cause at the end of the day, I'm thinking of you are in a meeting, mmetumwa mpige mtu, upige mtu aumie, and you are captured by those cameras before you destroy them, eh? And this person aende kitu mbaya imkalikie, utatafutwa wewe, utashtakiwa wewe, huyo kiongozi hata kwa mahali popote atapatikana. So the youths, it is good to be sent as a goon, take the money and disappear. Do not do dirty work for any person. If Kithure Kindiki want to send goons in Tharaka Nithi, ako na watoto, achukue watoto wake atume. Kama those MPs, they want to send goons, can they take their own children, their own sisters and take them to the street? Don't do that dirty work for anyone. Do not do dirty work for anyone. And I'm telling you this because these politicians will use you youths, and at the end of the day ukishikwa wewe, mzazi wako atauza ng'ombe, ataenda kuchanga pesa huko. Sisi kama Wakenya tutaanza kuchanga do yako tukisema, "Oh, release him, release him, release him," na ni wewe mwenyewe umejipeleka pale. So chukua pesa ya goonism, jipe shughuli, usipige mtu. It is good to take money and ukae. And lastly, and lastly, and lastly, I want to tell Kithure Kindiki there is no amount of intimidation will change the narrative From one term. The one term thing is a narrative driven by Kenyans because your president William Samoei Ruto lied to them that akiingia katika uongozi atawatengenezea nchi kuwe salama, but at the end of the day he has not delivered anything. He's not ready to deliver anything. So at the end of the day there is no amount of threats, intimidations will stop people from going anywhere. And in fact, sitasema sana. Very soon Tharaka constituency will be exposed. Hizo shule zingine hazikuwa exposed. Kuna mahali nimesikia ya kwamba kuna njama ya kuexpose hizo shule, and I want to tell the people who are going to expose them, go ahead and expose, go ahead na msidanganywe. I saw an MP somewhere akisema sijui kama shule yako, sijui hata kama njia haijatengenezwa, hata kama shule haijatengenezwa, msiaibishe county, sijui msipost post post, Wakenya wajue that in Tharaka constituency hakuna maji, hakuna choo, hakuna njia, hakuna hii na hakuna hii. If you hide your problems and Kithure Kindiki is the deputy president, how are you going to get helped? Toeni asikie aibu ndio atengeneze, 'cause hana agenda ya kuwasaidia, awasaidia by force. Yes, mtoe hizo vitu na muexpose and mkome, so that mkome watu. Yes, that's all I have to say. Bye bye. Please make sure you subscribe to my YouTube channel.